Unawasema wewe sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuwalazimisha sana kwa sababu kila mtu ana mambo yake na kila mtu anajipambania. As you see, Mavoko pia amekaa kimya kwa muda mrefu. Pia hakuwa kwenye situation nzuri kwa kipindi cha nyuma hapo. Sasa hivi amejipambania, amekuwa hapo. Kwa hiyo bado tunamwangalia aweze kusimama zaidi, aweze kuwa imara. Hata unapoweza kumwambia jambo lako anakuwa na nguvu na furaha ya kufanya jambo lako. Yeah, lakini sasa hivi bado yuko rest kidogo na yeah, yuko nduki sana.
Yuko nduki sana. Kuna time ulikuwa majirani na ALIKIBA.
Yeah.
Karibu karibu sana. Hamkuwahi kuweza kupiga story hivi, kuna namna, kwa sababu ALIKIBA sasa hivi amemove sana, amekuwa mpaka na media na vitu vingine kama hivyo. Ni kama mlikuwa na mahusiano mazuri, maana yake ingekuwa rahisi zaidi kuweza kukupush wewe kwenye muziki kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah, kwanza kwenye kupush, mtu anapushi kama nilivyokuambia, mtu anapushi anapoona umepushi kumfikia. Sijui unanielewa? Mtu anaona umepushi kumfikia, ndipo anapopata nguvu na yeye ya kupush. Kwa hiyo ukipush kitu kisipomfikia, means kwamba hawezi kuwa na nguvu ya kupush.
Okay.
Sijui unaelewa? Na hata ukisema uforce umlazimishe, kile kitu hakitakuwa na baraka. Sijui unaelewa, kwa sababu atafanya kwa sababu ya kufurahisha tu. So mbaya, lakini kuforce sio mbaya, lakini pia ni vizuri zaidi mtu akitumia moyo wake na furaha yake na time yake kufanya jambo lako. Kiba hatukuwahi kupiga story, lakini tulikuwa tukionana, tukisalimiana. Ni mtu ambaye anatambua talanta yangu na anapenda sana ninachokifanya. Na nakumbuka hata tulivyokuwa tunakutana alikuwa ananisifia sana. Sijui unaelewa?
Wewe Msukuma, safi sana.
Yeah. Ananiambia, da wewe jamaa unajua mpaka unakera. Si unajua? Kwa hiyo hivyo na hivyo tukionana asubuhi, si unajua jirani, salamu na nini hivyo. Lakini si na nadhani pia mimi mwenyewe sijawahi kumfuata kumuelezea niko kwenye situation gani.
Okay.
Yeah, na kwa hiyo ndo hapo nashindwa kulaumu mtu kwa sababu mimi ni sio mwepesi sana kujiexpress. Na wewe unanifahamu mimi nikichill sehemu na chill kweli yani, si unajua?
Najua mzee wa kujichimbia.
Yeah. Sasa hilo ni tatizo langu na ni tuseme ni kama weakness nilionayo. Kwa hiyo natakiwa nipambane nayo na nimeshajua kuwa ni weakness yangu. Yeah, natakiwa nijichanganye, nionane na watu. Sio kwamba watu hawanijui, hawanifuatilii. No, ila na mtu anakuwa na wewe karibu kwa ajili ya bonds. Yeah. Yani mkionana mara kwa mara hivyo yani inatengeneza kitu.
Okay.
Yeah.
Comment yako kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi so far kwa kipindi chote ambacho ulikuwa uko kimya?
Bongo Flava hakuna sasa hivi, Bongo Flava hakuna.
Kwa maana gani unaposema hakuna?
Bongo Flava.
Watu wanatoa ma project, wanatoa ma albums.
Kutoa project na kutoa albums sio issue. Issue ni icon yetu sisi.
Kwa maana ya identity.
Yeah. Kwamba sisi tunafanya mziki gani? Sijui unaelewa. Unajua Tanzania tuko randomly. Yeah. Yani aina yoyote ya mziki tunafanya. Kwa hiyo ukisema Bongo Flava, Bongo Flava ina aina yake, ina sound yake. Sijui unaelewa, ina midundo yake, ina vionjo vyake. Wewe kwa unavyosikiliza mziki wa sasa hivi Bongo Flava ipo? Haipo Bongo Flava. Tusidanganyane. Ni kwamba tu Watanzania walitengenezewa desturi ya kutojikubali since day one. Tangu mabibi na mabibi na mababu na hata kizazi hiki. Tena kizazi hiki ndo hakijikubali kabisa. Sijui unanielewa? Yani hicho chenyewe kipo kwa ajili ya kuangalia matokeo tu. Sijui unanipata? Yani wapo kwa ajili ya kuangalia matokeo tu, hawapo kwa ajili ya kutengeneza kitu. Sisi Wabongo hatukutengenezewa desturi ya kujikubali, lakini sisi Wabongo pia hatukutengenezewa desturi ya kuweza kucreate kitu chetu wenyewe na kukiamini na kukipeleka. Sijui unanielewa?
Aha.
Ni watu, Mbongo ni mtu ambaye anajishtukia.
All the time anajishtukia. Yaani hawezi kufanya kitu akakiamini 100%. Kwa hiyo hapo ukiniambia swala la Bongo Flava, Bongo Flava mimi sijaiona popote. Kwa sababu hata hao ambao unawaona wapo huko hawajafika popote.
Okay.
Yeah, hawajafika popote.
Tunaona kuna watu wanafanya movement Mkunda.
No, no, brother,
Watu wanatoa midundo inaenda kimataifa.
sisi kimataifa kwenda, ndugu yangu, mtu ngoma ikilia hata Kenya ni kimataifa, ujue imevuka taifa hii.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Nataka kuniambia kwamba harakati na movement za Diamond hau appreciate.
Hiyo ndio international. Na appreciate, lakini natamani kama Diamond, lakini pia Diamond ameshafanya vitu vingi sana. Sidhani kama kuna time ya kumlaumu Diamond tena. Sio, naelewa? Lakini natamani kama wangepatikana watu wengine kama Diamond. Kama 15, 20, tungesema Bongo Flava imekuwa. Lakini we still tunamuona Diamond, tunamuona mwenzake nani, tunamuona yani ni wale wale waliopo kwenye round. Huko international unapoposema wewe, tunaowaona ni wale wale.
Kwa nini? Hiyo inasababishwa na nini?
Hatuna identity. Sijui unanielewa? Wale watu tunaowapelekea mziki wanashindwa watupokee kwa mziki gani? Wanashindwa watutambue kwa mziki gani? Wenzetu wameji-identify. Sijui unanielewa? Kwamba sisi tunakuja kwa aina hii. Kwa hiyo tunaomba tupokelewe kwa aina hii. Mbongo leo anakuletea afro, kesho kutwa anakuletea mapiano, mtondogo anakuletea trap, inayokuja itakuja hard hip hop, sijui umeelewa? Yaani anakuchanganyia, kesho kutwa atakuletea reggae. Yaani reggae ikihit anaimba reggae, ikihit singeli anaimba singeli, ikihit mapiano anaimba mapiano. Kwa hiyo sisi wanashindwa kutupokea, wanashindwa kuelewa watupokee kwa mziki gani. Kwa hiyo hatuwezi kupata nafasi kama ambayo wenzetu wanapata, mfano kama wa South au wa Nigeria. Nigeria akiimba hata kama anaongea Kiingereza, akiimba Kiingereza chake, hata kama umelala usingizini na haujui huyu ni msanii gani, utajua tu kwamba huyu ni msanii wa nchi gani. Taifa lake lazima ulijue.
Okay.
Ila ukimchukua mbongo ukamuimbisha Kiingereza, ukiwa umelala usingizini humjui, huwezi kujua kama ni mbongo.